Kwa kifo cha nabii huzuni,
Taban, matembezi haya ya amani mnayoyaona yaliyotoka kwenye barabara za Dar es Salaam hapa Tanzania, lakini rangi nyeusi hii mnayoiona, lakini vile vile huzuni hii inayotawala katika nyuso zetu, haya yote ni kuenzi na kukumbuka kifo cha mtume wa Waislamu, kifo cha mtume wa watu, kifo cha mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana mkubwa huyu ambaye tumetoka kwa ajili yake na tunahuzunika kwa ajili yake, tarehe 28 mfungo 5 ndiyo ameaga dunia zaidi ya miaka 1400 iliyopita. Lakini kwa nini kumwenzi mtume? Lakini kwa nini kukumbuka kifo cha mtume na kutoka barabarani? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana mambo muhimu ambayo lazima yaenziwe, lazima yakumbukwe, lazima yasisahauliwe. Katika mambo hayo ni mafunzo yake makubwa ya kuwahurumia watu, ni funzo lake kubwa la huruma. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na wala hatuja kutuma wewe ili ukafunze huruma, ili ukafunze upendo kwa viumbe wote. Kwa hivyo tunapotoka barabarani leo kumkumbuka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kukumbuka kifo chake, moja ni kukumbuka somo lake la huruma ambalo leo hii kwa kweli dunia inahitajia somo la huruma. Dunia inahitajia upendo wa huruma wa hali ya juu aliyokuwa nao Mtume. Mtume alikuwa na huruma ya kupindukia kwa mayatima, alikuwa na huruma ya kupindukia kwa wajane, alikuwa na huruma ya kupindukia kwa watu wanaoishi kwenye mazingira magumu, alikuwa na huruma kwa watoto, alikuwa na huruma kwa wanawake, alikuwa na huruma kwa wanyonge. Kipindi tulichokuwa nacho dunia nzima kwa kweli inahitajia huruma hii ya Mtume irudi. Tukae tujitathmini, je, duniani huruma ipo? Je, dini zetu tulizokuwa nazo somo la huruma linafanyiwa kazi? Kwa hivyo tumetoka barabarani kukumbuka kifo cha Mtume tarehe hii ya leo. Moja ni kutoa hadharani funzo la Mtume la huruma katika dunia ya ukatili na ya kinyama tuliyokuwa nayo. Dunia inahitajia amani. Matembezi yetu haya ni kuenzi amani aliyoifunza Mtume, ni kuboresha amani aliyotawanya Mtume na kuiambia dunia amani inahitajika, lakini vile vile kuienzi amani yetu ya Tanzania inayojulikana kama kisiwa cha amani, lakini na kujaribu kutoa funzo kubwa kwamba yoyote awe Mtanzania asiwe Mtanzania ambaye anafanya chokochoko ya kutoa amani tuliyokuwa nayo, ya kuondoa utulivu tuliyokuwa nao, umoja wa dini zote, Waislamu na Wakristo tumekuwa ni kitu kimoja. Yoyote ambaye ana malengo ya kujaribu kutugawa kwa dini zetu, kutugawa kwa makabila yetu, huyo ana viashiria vya kuvunja amani. Na hasa hasa tukielekea kwenye uchaguzi, masiku machache yaliyopita, miezi michache ijayo, ni kipindi muhimu cha kuienzi amani hii iliyofunzwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Tuwe na uchaguzi wa amani, tuwe na uchaguzi wa kuvumiliana, tuwe na uchaguzi wa umoja, tuwe na uchaguzi, ibakie nchi yetu ikijulikana kama vile kisiwa cha amani. Lakini mwisho namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya kifo hiki cha Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu azidi kuifanya Tanzania yetu ni kisiwa cha amani. Mwenyezi Mungu kwa baraka ya kifo cha Mtume azidi kuiweka Tanzania hakuna anayeweza kuigawa, ima kwa dini zetu au kwa makabila yetu au kwa itikadi zetu. Na Mwenyezi Mungu kwa baraka ya kifo hiki afanye uchaguzi, aifanye nchi yetu iwe na utulivu wa kupindukia. Lakini vile vile mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye tunampenda kwa dhati, kwa baraka ya kifo hiki cha Mtume na matembezi haya, Mwenyezi Mungu amlinde yeye mwenyewe kwa macho ambayo hayalali, lakini na wale wote wanaomsaidia wote awalinde, awahafidhi, awaondolee mabalaa na matatizo, wazidi kutuongoza kwa amani na kwa umoja na kwa upendo na kwa mshikamano.